Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukiishi maisha haya utaona mengi na utajifundisha mengi, na mwenye akili ni yule ambao anajitangulizia siku za mbele, kwani hakuna budi ya kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuhesabiwa kila kiliokuwa kidogo na kikubwa. Almuhim, tufate amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na tumwogope, na Allah subhanahu wa ta'ala ataturidhisha dunia wa akhira. Duniani tutaishi kwa utulivu na al-akhira tutafufuliwa na sisi tupo katika aman, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kisa chetu cha leo ni kisa ambayo kina mafundisho mengi. Kuna kijana mmoja alhamdulillah katutolea klipu ya Kiarabu, ndio nimesema ni itafsiri kwa Kiswahili. Klipu hiyo inazungumzia kuna jamaa mcha Mungu hapa nchini Omani. Alikuwa anajulikana ni mtu mcha Mungu, mtu ambayo anatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, ilifika wakati akazidiwa hakadha na maumivu, kupelekwa hospitali. Njiani akaweza kutoa shahada mara hii mbili. Mashallah, sisi leo tukisikia mtu kafa katoa shahada mara moja tunafurahi. Sasa vipi mtu ambaye anatoa mara mbili? Furaha inakuwa zaidi na kubwa, kwa sababu nahisi huyu mtu mashallah subhanahu wa ta'ala kapewa taufiki kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa alivyofariki huyu, alikuwa na rafiki yake mpenzi sana. Alisikitika sana kufiwa na mwenzake, akamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala katika sala, ya Rabbi, nionyeshe mpahala au mahala alipofikia mwenzangu. Subhanallah, baada ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, akaoteshwa katika ndoto kuwa kuna nuri imeteremka toka mbinguni ikajirekebisha kwa sura ya yule rafiki yake ambayo alikuwa na bashasha, uso una furaha, nguo nyeupe nzuri sana, nuri imemjaa. Basi huyu aliyoota akawa anamwambia yule marehema, anamwambia ongera, mashallah, inaonyesha upo sehemu nzuri sana. Akasema, he, wapi bana, bado hapa kuna kidoti keusi. Kiko wapi? Akamwambia hichi hapa. Akamuonesha katika ile kanzu nyeupe nzuri ile iliyokuwa na ng'ara, kuna doti nyeusi. Akamwambia hii sababu yake nini? Anasema kuna mkulima nilikuwa nimemwajiri anichongee mitende miwili, nikamlipa. Sasa nikamuongeza mtende wa tatu, Mwenyezi Mungu kanichagua kabla ya mimi kumlipa pesa zake. Subhanallah, subhanallah. Ilikuwa pesa ngapi? Akamwambia pesa 700. Pesa 700 kwa Kitanzania ni kama shilingi 4200. Yani pesa ndogo tu. Basi huyu aliyoota akastuka ka usingizini, akamfata shekhe mmoja katika mashekhe wakubwa, akamfata kumuuliza tafsiri ya ile ndoto. Shekhe akamuuliza, je, unamjua huyo mkulima? Akasema naam, namjua. Basi nenda haraka ukazilipe zile pesa. Huyo akaenda akamtafuta ile mkulima, akamkuta, akamuuliza vipi fulani? Akasema la, alhamdulillah, mtu alikuwa mzuri na mtu mcha Mungu. Je, alisha kulipa haki zako? Akasema naam, kanlipa. Akamwambia, hebu fikiria, labda kuna pesa au haki ambayo bado hakukulipa. Yule mkulima akasema, kweli alinipa haki ya mitende miwili, ikabakia mtende mmoja. Ngapi? Akasema pesa 700. Subhanallah, ni kile kile kiwango aliokisikia katika ndoto. Akamwambia, abu, ichukua hizi pesa, msamehe yule mtu. Subhanallah, subhanallah, ndugu zangu Waislamu, yani pesa 700 zinaweza zikamletea mtu matatizo siku ya Kiyama. Na kuna watu leo wanakopa kwa fulani na fulani na kaisha tia nia ataanza kuwachenga. Subhanallahi alazim. Na hapa hapo kuna kisa ambayo cha mwenzangu ananiambia, rafiki yangu mmoja anasema kuna mtu alikuwa kamkopesha mtu pesa, yule mtu anamchenga kila siku, wakaja kukutana wapi? Makaburini. Sasa yule anaodai akamuuliza yule ambayo anamdai, akamwambia, je, unamjua huyu fulani aliozikwa hapa? Akasema namjua.
Akamwambia basi huyu ni kama wewe, ni katika watu ambao walikuwa wananikimbia, na insha Allah nitakutana naye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na wewe kama hutanilipa basi na wewe jiandae kuwa tukutane mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, haki za watu ni haki za watu. Hichi kisa kilivyoniingia ndugu zangu Waislamu, mpaka nikawa natembea na kikartasi kipo katika pochi yangu, naandika kiliokuwa kidogo na kikubwa ambayo nadaiwa siku hiyo au ni maisha kilipa au hakadha, kwa sababu sitaki nije nikawa katika wale ambao watazuiwa kuingia peponi ajili ya pesa na haki za watu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusameh na tusaidie tukidhi madeni yote ambayo tunadaiwa, na kadhalika tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama dunia wa akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.